Alithibitisha ya kwamba walikuwa wanapungua katika kutumia mikono yao kufanya kazi.
Asante Mungu
Wengine walikuwa wanaamka, wanakwenda vijiweni, wanapiga stori, wanaongea, wanazungumza tu mambo, hawafanyi kazi kwa mikono yao.
kwa yale yote umetenda maishani mwangu. Leo mimi mwanao mfalme wa amani nimekuja kukurudishia sifa na utukufu.
Lakini alipoendelea kuwafundisha, ilibidi awaonyeshe dhahiri ya kwamba kuna mlango unaitwa mikono ambao wanapaswa kuitumia kufanya shughuli zao wenyewe ili wasiende kuwa wahitaji wa chochote kwa wale wanaowaendea.
Nimekuja kusema asante, nimekuja kusema ninakushukuru kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Umenitoa mbali sana, e Mungu wangu. Amen.
Maana yake ni kwamba mtu ambaye hakutumia mikono yake kufanya kazi alikuwa anawasumbua wale anaowaendea, kwa sababu akiwaendea anaanza kuwa mhitaji kwao. Ikumbukwe kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anaposema wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahali tulipo napo ni padogo, turuhusu twende huko Yordani tukakate miti ili tuweze kujijengea mahali paweze kuongezeka.
Tumekuja kuwa na sababu ya kujisifu mbele zako kwa yale umefanya kwangu. Hayaelezeki, hayasimuliki mambo, na kushukuru Mungu tu.
Kumbuka mambo yafuatayo. Wale watu walipoomba ruhusa walihitaji maongezeko, lakini usisahau kwamba walitumia mikono yao na mashoka yao kwenda kukata miti ili wapate kuongeza hema.
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, si kwa akili zangu.
Kwa hiyo uwezo wa kuongeza hema ulikuwa kwenye akili zao, lakini kwenda kukata miti kulihitaji mikono yao pamoja na vifaa vya kukatia ili waweze kujenga hizo hema.
Umekuwa mwema, siwezi eleza
Kwa hiyo mikono ilibeba kazi kubwa ya kuhakikisha miti inakatwa na inasombwa na kupelekwa mahali panapotakiwa kujengwa, na mikono hiyo hiyo iweze kuwasaidia kujenga.
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe,
Maana yake ni kwamba kama Mungu angewapa akili tu asiwape mikono, basi wangeishia kuwaza, wasingeweza kwenda kukata miti ili waweze kujenga.
siwezi eleza. Umekuwa mwema, siwezi eleza Baba, asante.
Kwa hiyo Mungu anapowapa watu akili kama mlango mmojawapo, anawapa nafasi ya kufikiri, anawapa nafasi ya kuwaza kwa akili, kuwaza kwa busara, kuwaza kwa hekima. Lakini anapompa mtu mikono, anataka atumie mikono hiyo kwenda kufanya kazi ili aweze kuona matokeo na baraka ya Mungu ipate kudhihirika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mikono tumepewa iweze kushika vitu vingi sana, iweze kutumika katika kazi nyingi sana, lakini mojawapo mikono hii kuna kitu maalum imeumbwa kukishika na kukifanya, na hicho kitu ukikishika na ukakifanya, ghafla mambo yanabadilika. Inawezekana viko vitu vichache sana ambavyo mikono hii imeumbwa kuvifanya vitengeneze maongezeko ya mtu. Labda unaweza kuwa unajua, au inawezekana ukawa hujui, au inawezekana umeshashika hicho kitu au ukawa hujashika hicho kitu hata sasa, lakini mikono iliumbwa kwa jambo maalum ili kushika kitu fulani kiweze kufanyika na uweze kuona maongezeko makubwa yaliyofungwa kwenye mikono. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Unaweza kuwa na mikono yako siku zote na ikawa hivyo tu, lakini kuna siku utakapokuja kushika unachopaswa kushika na ulichoumbwa kuja kukishika ili uweze kufanya kazi, basi kwa kufanya hivyo utaona ghafla matokeo, kwa sababu mikono imekwenda mahali sahihi kushika kitu sahihi ulichoumbwa kukishika ili uweze kuona matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndio Mungu aliyofanya, ameweka siri kubwa katika mikono ya mwanadamu ili ikakutane na kitu ambacho Mungu aliumba mikono ikakishike, na itakapokishika na ikafanya, Mungu ataachilia nini? Maongezeko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukifuatilia vizuri kwenye Biblia, mikono imepewa au imefungiwa maongezeko ya kila mtu, na inawezekana mikono yangu pia ikawa na maongezeko ya mtu fulani, hasa pale ambapo atakuja kubarikiwa kwa mikono yangu, atapokea maongezeko kwa sababu yaliwekwa kwenye mikono yangu, ili yahame yamfanye huyo mtu awe wa tofauti mara baada ya kuwekewa mikono. Ngoja nisome kitabu kile cha Hesabu, utanielewa zaidi, mlango wa 27. Kitabu cha Hesabu, Hesabu mlango wa 27. Maandiko yanasema hivi katika Hesabu mlango wa 27 mstari wa 18 mpaka wa 23. Maandiko yanasema hivi, Hesabu 27 18 hadi 23. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote na wana wa Utasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele ya Bwana, mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtoa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa. Wakati huo Mungu alijua maongezeko ya wana wa Israeli yatakuwa mikononi mwa Yoshua. Kwanza yalikuwa mikononi mwa Musa, lakini akaona yawe mikononi mwa Yoshua baadaye. Sasa akamwita Musa akamwambia, kabla sijayaacha maongezeko kwa Yoshua, mimi nakuagiza wewe, maana maongezeko ya wana wa Israeli yote niliacha mikononi mwako. Hivyo basi utamchukua Yoshua, utamweka mbele ya kuhani Eleazari na mbele ya wana wa Israeli wote. Utakapomweka hapo, wewe utaweka mikono yako juu ya nani? Ya Yoshua, ili kwamba yale maongezeko na zile baraka utakapomwekea mikono, atakapoondoka na yeye atakuwa na maongezeko kwa sababu ya mikono ya wewe Musa kuwekwa juu ya Yoshua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna siri kubwa sana ya kufika wakati fulani ukawekewa mikono na watumishi na kuombewa, kwa sababu kuna maongezeko yaliyowekwa kwenye mikono yaweze kuachiliwa kwa ajili ya kustawi na kwa ajili ya kuwa na kutawala na kwa ajili ya kuweza kupata utajiri na kwa ajili ya kupewa maongozi na kwa ajili ya kupewa hekima na maarifa na mema kadha wa kadha. Tuko pamoja watu wa Bwana? Tuko pamoja watu wa Bwana? Kuna watu wachache wao wanajua hiyo siri. Anaenda anasema nimekuja ili niweze kupata baraka. Anaenda anafika, anawekewa mikono, anaombewa. Lakini kuna wengine wanaweza kaona kama ni kitu cha kawaida sana kuto kuwekewa mikono. Wengine wanasema mimi sitaki kuwekewa mikono kwa sababu hajui nini impact iliyopo katika maongezeko kupitia mikono ambayo Mungu anakuwa ameachilia jambo la baraka kwa ajili ya maongezeko. Kama tuko pamoja useme amen. Kwa sauti tena sema amen. Mungu alichokifanya, ameacha baraka zote kwa wanadamu akaziweka kwenye mikono.
Uhai wangu ni
Na ndio maana ukiwa na watoto wako jizoeze kuwawekea mikono na kuwatamkia baraka. Unaweza ukatamka bila kuwawekea mikono, kuna kitu kitapungua, lakini ukiwawekea mikono kuna kitu kitaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo, mara nyingi adui anachokifanya, anatusaidia kutufanya tusione umuhimu wa kuwekea mikono watoto wetu na kuwabariki, kwa sababu anatufanya tuone kitu cha kawaida. Kwa zile baraka ambazo zimewekwa kwenye maongezeko ya mikono kwa ajili ya maongezeko ya kimadhabahu na Mungu aliyoyaweka, zinapotea katikati hapo, zinahei katikati hapo. Mzazi anakufa, anaondoka nazo, mtoto hajazipokea.
Ninakushukuru.
Weka utaratibu kama mzazi, waite watoto wako mara kwa mara, weka mikono juu yao, tamka baraka juu yao, achilia baraka juu yao, achilia maongezeko juu yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka baraka na maongezeko kwenye mikono. Mwambie jirani yako, usidharau kumwekea mtu mkono. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Yoshua alihitaji kwanza kazi, lakini alihitaji kwanza mkono wa Musa au mikono ya Musa iachilie maongezeko ya kwenda na wana wa Israeli mpaka kuifikia nchi ya ahadi. Na ndio maana alionekana Musa anaagizwa kabla ya kumaliza muda wake ili ahakikishe anamwekea mikono nani? Yoshua. Bwana asifiwe. Leo unaniona niko hapa, nimewekewa mikono na wazee ambao baada ya kuweka mikono, inawezekana wewe usielewe na mimi sielewe sana, lakini kuna status inayobadilika inayopelekea kuachilia kitu ambacho nisingeweza kufanya kwa sababu kuna mikono iliwekwa juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanandoa tunapowabariki hapa kwenye madhabahu, tunapoweka mikono juu yao, wengine wanaona kama ni kawaida tu, lakini kinachofanyika tunaachilia maongezeko yaende kwenye maisha yao, kwa sababu baraka ya maongezeko Mungu pia ameiweka kwenye mikono. Pigie Bwana kwa kuwa Mungu ameweka mikono yako iwe maongezeko yako na ya watu wengine. Pigie Bwana makofi mengi mengi na vigelegele vyako vingi kabisa. Wakati mwingine Sana, mengi sana. Mikono imefungiwa mema mengi sana, yaani mengi sana. Na wakati mwingine kila unavyoendelea ukagusa mahali sahihi, kwa sababu ya mikono iliyofungiwa mema katika wakati husika, utakapogusa utajua kwamba hapa kuna mema yaliyofungwa kwenye mkono wangu baada ya kuingiza hapo kufanya kazi. Mikono imefungiwa mema mengi sana. Watu wengi huwa wanasoma tu maandiko. Maandiko yanasema atabariki kazi ya mikono yako. Amen. Amen. Atabariki kazi ya mikono. Sasa ngoja nikupe falsafa ndogo hapa. Unapokuwa unaenda kufanya kazi, unapoenda kufanya kazi, ndipo baraka inaenda kwenye kazi, lakini thibitisha, fanya kwa mikono yako. Amen. Fanya kwa mikono. Sasa niwasaidie baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa wanafanya kazi za mikono ya watu wengine, na wengine huwa wanalalamika na kuomba sana, kwa sababu huwa wanachanganya kanuni. Anafanya kazi ya mikono ya mtu mwingine, alafu anategemea baraka ije kwake. Sikilize kanuni vizuri. Atabariki kazi ya mikono. Haya, kwa mfano, nimekuita nikakupa ajira ufanye kazi ya kwangu. Amen. Haya, mahesabu ya haraka haraka. Ile baraka kubwa ya kazi ya mikono, wewe unafanya kazi ya mikono ya kwangu, ila unatumia mikono ya kwako, si ndio wapendwa? Kutakuwa na utofauti wa baraka, kwa sababu kuna mwenye hiyo kazi na kuna anayefanya kazi ya huyo mwenye kazi.
Asante Mungu
Kwa kuna utofauti ambao unautaka au hautaki, lazima uwepo.
kwa yale yote umetenda maishani mwangu.
Amen.
Leo mimi mwanao mfalme wa amani
Lazima uwepo. Na ndio maana wengine wanalalamika, anasema mbona sasa mimi napewa kidogo na yule mwenyewe anapewa kikubwa.
nimekuja kukurudishia sifa na utukufu.
Sasa wewe ambaye unafanya kazi ya mwenye kazi unataka upewe kikubwa, wakati mwenye kazi ndiye anatakiwa apewe baraka kubwa zaidi, kwa sababu yeye ndio anafanya kazi ya mikono yake.
Nimekuja kusema asante, nimekuja kusema ninakushukuru kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Umenitoa mbali sana, e Mungu wangu.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Nisaidie kuambia jirani yako, ukitaka baraka kubwa fanya kazi ya mikono yako. Sasa hata kama utakuwa umewalika watu wengi pale wanafanya kazi, wameingia pale shambani, wameingia pale kwenye biashara, wanafanya kazi yako wewe, bado baraka ile kubwa inaenda kwa yule mwenye kazi ya mikono yake.
Sababu ya kujisifu mbele zako kwa yale umefanya kwangu.
Hata ungelalamika ukasema yani ananibinya sana, yani wala hauna namna, kwa sababu kuna mwenye kazi ya hiyo mikono na ndiye baraka kubwa imeelekezwa kule.
Oh, hayaelezeki, hayasimuliki na kushukuru Mungu tu.
Ikiongezeka itaongezeka na kwako, lakini hautasema nataka nifanane naye, hautaweza kufanana naye, kwa sababu mwenye kazi hiyo ya mikono hiyo ndio inalengwa baraka moja kwa moja.
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, si kwa akili zangu.
Mkondo wa baraka unaenda moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Umekuwa mwema, siwezi Baba, asante.
Sasa huo ndio ukweli. Hapo hatuwezi kusema tunapepesa macho. Huo ndio ukweli kwamba Mungu ameweka maongezeko kwenye mikono. Sasa wewe binafsi, mkono wako au mikono yako inafanya nini?
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, siwezi eleza.
Kuna wengine mikono yao anacheza, wanaita pool table, naenda kucheza pale, anataka aone baraka,
Umekuwa mwema, siwezi eleza Baba, asante.
anashinda hapo. Wengine anataka kubeti, anashinda hapo, anataka aone nini? Unakuta wengine wako pale njiani wamekaa wanafanya hivi, wanapeleka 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 wanapeleka, unasema mbona kama ni hapa kabisa hivi, alafu unaenda kusema nafanya kazi ya mikono yangu, anakwambia weka. Ukishaweka unakuta kahamisha, ilikuwa hapa hapa. Mwenye mikono yake sasa ndio amehamisha. Yaani umekaa chini unasema mzee anafanya kazi ya mikono yake, alafu wewe umekuja umekaa umeweka tena anafanya kazi ya mikono yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile akifanya kazi ya mikono yake, ile hela ni ya kwake pale.
Ninakushukuru.
Akishafanya hivi, unaona kama ilikuwa hapa kabisa. Ghafla unakuta bora. Ukiweka nyingine tena anafanya kazi ya mikono yake. Sasa ukitoka hapo unasema ah, nimepigwa zote yani da. Yuko busy na kazi ya mikono yake, anakuibia kabisa hivi hivi. Kwa sababu anafanya kazi ya mikono yake pale, yuko busy. Yuko busy hapo. Sasa wengine kila siku yeye habari ya kwamba ana kazi ya mikono yake hilo hawazi, na wala hata hatafuti namna yoyote ya kwamba anatakiwa nifanye kazi ya mikono yangu.
Ngoja niende mbele kidogo nieleze mambo machache. Ukiona kuna heshima, ukiona kuna neema, ukiona kuna maongezeko yoyote, kwa asilimia 99 yamefungwa kwenye mikono. Ukiona kuna neema, kuna maongezeko, yamefungwa. Maana huyo mtu ametumia mikono yake kwa asilimia za kutosha, basi maongezeko yamethibitika. Ukiona tu unasema aisee, ameongezeka, see.
I would have a reason to brag to the people for what you have done for me, Almighty.
Kuna neema, kuna baraka, kuna mema aliyoyatafuta kupitia kutumia nini? Mikono yake. Kutumia mikono yake.
I would have a reason to brag to the people for what you have done for me, Almighty.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 4. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4. Nasoma haraka hapo. Kutoka mlango wa 4, maandiko yanasema hivi.
They are undisturbable, they cannot be dead, but I only thank you, God.
Kutoka mlango wa 4, nitaanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi. Musa akajibu akasema, lakini tazama wataniamini, wala tazama hawataniamini, wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
They are undisturbable, they cannot be dead, but I only thank you, God.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Yesu, ninakushukuru
Sikiliza hiyo sentence. Ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini.
kwa yale yote
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, na akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amemtokea.
Makubwa sana umefanya
Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani, ukautie mkono wako kifuani mwake.
wa kunifikisha
Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wote ulikuwa na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, umerudi hali ya mwili wake. Sasa hebu fanya hivi, angalia mikono yako. Hivi umewahi kuwaza kwamba unatembea na hii mikono hii ina ukoma? Unatembea na hii mikono imebeba na nyoka. Unatembea na hii mikono, umewahi kufikiria?
Baba,
Musa anatembea siku zote na kale kafimbo hivi kwenye mkono wake, ila ameshika nini? Nyoka. Wakati huo ameshika nini? Fimbo. Musa anatembea na hii mikono yake ni mizima, lakini wakati huo ina nini? Ina ukoma, ila anatembea na mikono yake yenye vyote hivyo.
ni mengi.
Mikono ina ukoma na mikono haina ukoma. Mikono imeshika nyoka na mikono imeshika fimbo. Kwa hiyo alipokuwa anatembea siku zote, kuto kufunuliwa kulimfanya aone fimbo na kuto kufunuliwa kulimfanya mikono aone ni mizima tu, lakini ilikuwa na ukoma kimsingi. Ila ulikuwa haujaonekana kwa sababu nguvu hiyo ilikuwa mikononi mwake. Ule uzima ulikuwa mikononi mwake. Ule ukoma ulikuwa mikononi mwake. Ila alikuwa anatembea siku zote anavyo vyote.
Asante Mungu kwa yale yote umetenda maishani mwangu.
Amen. Anavyo vyote. Anatembea siku zote.
Leo mimi mwanao mfalme wa amani
Kwa hiyo watu wanaona mikono yake akiwabariki wanabarikiwa.
nimekuja kukurudishia sifa na utukufu.
Lakini hawajui kwamba tu kuna mikono, kwenye mikono kuna baraka. Wanajua kwamba kuna baraka pia, lakini kumbe siku moja wangepata kuona anavyokuja kuweka kwenye kifua na kutoa, wangejua kumbe kwenye mikono humu pia kuna ukoma ise.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema ninakushukuru kwa yote uliotenda maishani mwangu.
Shika tu mawe.
Umenitoa mbali sana, e Mungu wangu.
Mwambie jirani yako, unashika vingapi?
Amen.
Na ni nini hivyo ulivyoshika? Mara nyingi tunashika vitu vingi, lakini hatujawahi kupata neema ya kuweza kupelekwa mbele zaidi kuona tulivyovishika na thamani ndani yake. Huwa mara nyingi hatuwezi kujua. Ndio maana wazee wetu wanatuambia zamani alipoingia mkoloni, alikuta wanachezea, wanarushiana hivi, wanarushiana, wanachezea, wameshika.
Ningekuwa na sababu ya kujisifu mbele za watu kwa yale umefanya kwangu.
Wale wazee wetu wa kwanza, wazungu wakaangalia wakasema, la. Wanarushiana, wanacheza mdaku namna hii, wanacheza mdaku namna hii, wameshika, hawana shida.
Hayaelezeki, hayasimuliki mambo, na kushukuru Mungu tu.
Wakachezea wewe miaka ile imeenda. Wazungu wanasema, naomba hicho mlichochezea. Wenyewe wanawapa sijui mpira, sijui wanawapa kitu gani. Hata watu hawajafunguka kujua walichoshika.
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, si kwa akili zangu.
Wazee wanachezea, yani walikuwa wanachezea kabisa, yani wanacheza, wanacheza tu, wanachezea vitu vya thamani kwa mikono yao. Wanachezea. Tanzania huko wanazunguka, watu wako tu yani hawaelewi.
Umekuwa mwema, siwezi eleza Baba.
Sasa watu tumeshika vingi, lakini kwa bahati, niseme bahati sasa, huwa hatupati kujua.
Asante.
Na ndio maana kuna vitu vingine akitokea naye tu haraka anatafuta namna ya kuvichukua, alafu akishika yeye ghafla, kesho unamuona yule yule unasema nilikuwa naye tu hapa.
Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, siwezi eleza.
Kumbe mwanzo alipoona ulichokishika akapambana kukishika yeye, na akaona ndani ya kile alichokishika kuna nini ambacho ni baraka.
Umekuwa mwema, siwezi eleza.
Sema amina. Ukienda pale Karume kuna watu wa kushika kile unachopaswa kushika. Jina la Bwana libarikiwe. Zamani kulikuwa na bwana mmoja namfahamu, alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anaenda anachukua zile suruali zake pale, wanarusha rusha sijui 1000 1000 1000 1000, anaenda anazichukua, anazifua, anazinyosha vizuri, anazikunja namna hii vizuri, zimekunjwa fulani, alafu anaanza kutembea nazo.
Ninakushukuru, ninakushukuru.
Kwa aliyeshika mwanzoni na aliyeshika mara ya pili watu wawili tofauti, ila wote wana mikono. Wote mikono ndio hii. Kuna mwingine anakanda chapati hapa asubuhi zinaisha haraka, na mwingine anakanda hapa anakula mwenyewe, anakunja nyingine anatupia mambwa kabisa, zinabaki. Lakini wote wana mikono. Swala ni mikono inaweza kubeba ufunuo wa kiwango gani na kuona ilichobeba katika ubora gani ili kuona maongezeko. Ila tumewekewa mikono inayoshika vitu vingi na iliyobeba maongezeko makubwa. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anasema atabariki kapu lako la kukandika, atakubariki mjini, atakubariki shambani. Sinakumbuka 28 Kumbukumbu la Torati. Sasa anapozungumza kwamba atakubariki shambani, atakubariki mjini, atakubariki utokapo na uingiapo.
I would have a reason to brag to the people for what I've done for me, man.
Unafikiri ukishaingia tu hivi mikono yako umeifunga kabisa, umeingia, alafu ukatoka tena umeifunga kabisa, ukarudi tena umeifunga kabisa, ukaingia umeifunga kabisa, nini kinatokea?
I would have a reason to brag to the people for what you've done for me, oh man.
Hiyo atabariki inabaki kwa kitendawili na ni story tu. Lakini ukiingia mjini alafu mikono yako ikaanza kugusa vitu, utaona baraka mjini.
They are uncapable, they cannot be tamed, but I only thank you, God.
Ukiingia kijijini mikono yako ikashika vitu kwa mujibu wa maelezo ya baraka na ahadi, utaona vitu vinatokea, kwa sababu atabariki ile kazi inayofanya. Lakini anasema tu atakubariki mjini, atakubariki.
They are undescribable,
Alikuwa anamaanisha utakapoingia mjini mikono yako itapapasa na kushika vitu na kutenda, na Mungu atabariki.
they cannot be tamed, but I only thank you, God.
Wana wa Israeli walipoambiwa hivi, mnaenda katika nchi ya maziwa na asali, nayo ni nchi tambarare iliyojaa maziwa na asali.
Yesu, ninakushukuru
Kimsingi asali na maziwa yalikuwa yamejaa kwenye mikono yao.
kwa yale yote umetenda,
Amen. Narudia tena, wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa hivi, mnakwenda kwenye nchi pana, walioko Wayebusi, Wagirgashi, Waperizi, Wahivi, mnaenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali.
hayasimuliki mambo umefanya
Alikuwa anaongea hivyo, lakini kimsingi maziwa na asali yalikuwa yamejaa kwenye mikono yao.
makubwa sana umefanya
Amen. Swala la ufahamu ni hili jepesi.
kwa kunifikisha.
Unatoka pale na mikono yako imeenda tu imetulia, unaingia Kanaani. Kwanza unaingia tu unaambiwa jambo la kwanza, mtoe Mperizi, mtoe Mgirgashi, mtoe Muhivi, mtoe Mkanaani. Maana yake ufanye nini? Upigane. Tayari mikono inaanza kufanya kazi. Na baada ya kuwatoa, alafu anasema nchi imejaa maziwa na nikuulize, utaona dumu lako limeandikwa pale Christopher, limejaa maziwa na asali. Utaona pale dumu lako limejaa, limeandikwa Mlomo, limejaa asali, na lingine limejaa maziwa. Utaona dumu lako limeandikwa na majina yako yako pale madumu ya maziwa.
Baba, hayaelezeki,
Tafsiri yake ukienda, katafute mbegu bora ya ng'ombe. Ingia shambani, fuga nini? Ng'ombe. Nenda kule msituni, chukua mzinga, tengeneza mzinga vizuri. Hakikisha muda wa kulina unaenda unalina kwa mikono yako. Kule kuna asali, lakini kimsingi imejaa kwenye mikono.
ni mengi.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu wanarudi mbali sana, wanazitazama baraka, lakini kwenye mikono yao wanasahau nafasi yao kuhusiana na mikono yao katika kuona matokeo ya maongezeko ambayo Bwana anasema.
Asante Mungu
Nikuongezee kitabu kile cha Mithali haraka haraka.
kwa yale yote umetenda maishani mwangu.
Mithali ile 3. Mithali 3.
Leo mimi mwanao mfalme wa amani
Haraka haraka kidogo tafadhali tusome Mithali 3.
nimekuja kukurudishia sifa na utukufu.
Mithali 3 mstari wa 16 pekee. Mithali 3 mstari wa 16 pekee.
Nimekuja kusema asante.
Maandiko yanasema hivi, Mithali 3:16 pekee.
Nimekuja kusema ninakushukuru kwa yote uliyotenda maishani mwangu.
Maandiko yanasema hivi. Tumefika wote?
Umenitoa mbali sana, ewe Mungu wangu.
Maandiko yanasema hivi, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Amen.
Hapa anazungumziwa Mungu mwenyewe, kwamba Mungu anapotubariki kwa kunyosha mikono yake, anapotubariki mikono yake imebeba baraka nyingi, amebeba wingi wa siku, amebeba utajiri na heshima.
Ningekuwa na sababu ya kukusifu mbele za watu kwa yale
Haleluya, watu wa Mungu.
umefanya kwangu.
Na ndio maana alikuwa anawabariki wanafunzi wake, akainua mikono yake akawabariki, kwa sababu kwenye mikono yake kumebeba vitu vingi.
Hayaelezeki, hayasimuliki mambo, na kushukuru
Hapa ametaja hivi vichache tu, lakini sio hivi tu. Yesu alipokuwa anawabariki anawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Alikuwa anaashiria vitu vingi sana ambavyo
uhai wangu ni wewe,
Ongezeko ya taifa na wana wa Israeli kwa ujumla. Na ndio maana hata wewe mikono yako kwa kumwamini Kristo imebeba vitu vingi sana, kwa sababu hata wewe hapo ulipo ni chapa ya Kristo, kwa lugha nyingine ni Kristo. Wewe ni Yesu mwenyewe aliyeko leo Tanzania. Kwa hiyo kwenye mikono yako umebeba vitu vingi, baadhi ni hivi ambavyo Yesu anaonekana kwa neno hili au Mungu anaonekana kwa neno hili anabeba, kwa sababu tumezaliwa mara ya pili kuwa wana wa Mungu na tunatembea duniani kama miungu, kama wana wa Mungu, tunabeba baraka hizo hizo. Kwa hiyo kwenye mikono yetu wakati fulani tumebeba wingi wa siku, tumebeba heshima, tumebeba utajiri, tumebeba baraka kwenye mikono. Sasa hiyo mikono isipoenda kuwajibika, hizo baraka tulizobeba zinaishia kuwa mikononi. Tukiondoka duniani tunaondoka nazo, hatujaona matokeo, lakini tunazo katika mikono yetu. Anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, tajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Sione tu kwamba kuna mkono huko hapo, kuna vitu umebeba. Na ndio maana kuna wakati mwingine adui anaweza kutafuta aidha kuushambulia mkono, ataushambulia. Anaushambulia kwa nini? Anajua akimshambulia hizo baraka zote zinatokaje sasa? Zinatokaje sasa? Baadhi ya watu nimewahi kutana nao, unamuombea anasema, yaani nimepata shida ya mkono wa kushoto, nimepata shida ya mkono wa kulia, unanisumbua. Adui anajua nikishaushikilia mkono huo, basi hizo baraka ndani ya mkono zitoke. Zinatokaje? Kama ilikuwa ukashike kitu ufanye, unafanyaje wakati mkono umevimba, wakati mkono umetoboka, umechomwa na kitu, wakati mkono unajipu, wakati mkono una kitu fulani? Kwa sababu kuna baraka zimeshafungwa kwenye mkono, lakini ili zitokee, mkono unapaswa kuwajibika. Kwa hiyo mara nyingi mashambulizi hayo yanaweza kuhusiana na viungo hivyo, kwa sababu ya baraka maalum iliyofungwa na kuwekwa ndani ya mkono. Kwenye mkono kumefungwa afya. Ndio maana kwenye Marko ile 16 mstari wa 17 mpaka 18 anasema, nanyi mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Sasa mgonjwa yuko pale, ukasema okay, mimi siwezi kupokea mkono, nitaomba tu wakati fulani. Kama unasikia msukumo na Roho Mtakatifu anakuambia weke mkono juu ya mgonjwa. Kwa nini? Kwenye mkono ule kunakuwa na nguvu ambayo inasababisha yule mtu apokee nini? Afya. Soma hiyo Marko 16, anasema mtakanyaga nyoka na nge. Hapo anaongelea miguu. Kama ningekuwa nafundisha miguu ningesema nakanyaga nyoka na nge, anasema unakanyaga. Kwa anazungumzia miguu, lakini anaendelea mbele anasema na mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Kwa hiyo afya ya mgonjwa yule ilikuwa kwenye mikono ya anaweka mikono juu ya mgonjwa yule, lakini yule mwenye kuweka mkono juu ya mgonjwa asipoweka, mgonjwa atabaki na ugonjwa, kwa sababu yuko mwenye kuweka mikono. Sasa hiyo Mungu ameachilia neema ya uponyaji kwenye mikono, mtu aweke mikono juu ya mgonjwa, mgonjwa apokee afya.
Yesu ninakushukuru
Haleluya! Nakumbuka Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, akiona upepo, anasema naye akanyosha mkono akauambia upepo tulia, alafu upepo. Kwa nini? Kwa nini hakuwaambia tu bila kunyosha mkono? Alijua kuna mamlaka iliyo kwenye huu mkono. Atakaponyosha huu mkono nikauambia upepo, upepo utasikia, maana iko mamlaka ya kuagiza upepo ufanye nini? Tulie.
Kwa kunifikisha
Maongezeko mengi yamefungwa katika mikono ambayo Mungu anataka tuitumie kuona ishara, kuona miujiza, kuona baraka, kuona furaha, kuona amani. Na ndio maana wakati mwingine hata wana wa Israeli, wakati Haruni akiwa kama kuhani, alikuwa ananyosha mikono, anawaambia Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, akubariki Mungu Mwenyezi utokapo na uingiapo. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu akishainua ile mikono akitamka, kundi zima la wana wa Israeli wakiondoka wanaenda wakiwa na furaha. Kama ni siku ya kula kwale, wanakula kwale wa kutosha. Kama ni siku, kwa sababu tu yuko kuhani ambaye aliambiwa atainua mikono yake nao atawabariki wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbukumbu la Torati, imalizie haraka. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28. Sasa andika vitabu hivi viwili nimalizie hapo tafadhali. Andika Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21 na ule wa 20. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21.
Asante Mungu
Na Kutoka mlango wa 23 mstari wa 13.
kwa yale yote umetenda maishani mwangu.
Sitaisoma hii kwa sasa, ni ya muhimu sana kupata nafasi isome.
Leo mimi mwanao mfalme wa amani
Anasema wana wa Israeli watatoka kule Misri kwenye ile 3:21, hawatatoka kitupu.
nimekuja kukurudishia sifa na utukufu.
Akawaambia waende wakachukue dhahabu, wakachukue fedha, wakachukue vitu vya thamani kwa majirani zao.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema ninakushukuru kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Umenitoa mbali sana, e Mungu wangu.
Kutoka 3:21, wakachukue vitu, watoke kule nchi ya Misri wakichukua vitu.
Amen.
Aliwatajia vitu vya kuchukua, akasema hamtatoka kitupu. Angalia neno hamtatoka kitupu, akimaanisha hawatatoka mikono mitupu. Ndio maana akawaambia nendeni mkachukue, nendeni mkachukue fedha kwa majirani. Ukisoma kule nyuma kidogo, ukianzia kachukue, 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 wasitoke nini?
Ningekuwa na sababu ya kujisifu mbele za watu kwa yale umefanya kwangu?
Kitupu. Kwa nini Mungu hataki mikono yetu itoke ikiwa haina kitu? Inatakiwa ishike vitu. Na kwa maelezo hayo hayo, kuna theolojia kubwa sana ya Mungu na falsafa iliyofungwa kwenye mikono ambayo inampelekea Mungu kuwaagiza tena wana wa Israeli kwenye Kutoka ile 23:15, anawaambia hivi, hakuna atakayeonekana mbele yangu mikono mitupu.
Hayaelezeki, hayasimuliki mamo, na kushukuru Mungu. Uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, si kwa akili zangu.
Nisikilize vizuri. Alipowaambia wakienda popote watoke washike vitu, wachukue vitu, wawe na vitu, hawataenda bila kuwa na kitu.
Umekuwa mwema,
Kwenye Kutoka hiyo hiyo mlango ule wa 15:23 akawaambia hivi, hakuna mtu atakayeonekana mbele yangu mikono.
uhai wangu ni wewe, kujisifu kwangu ni wewe, siwezi eleza.
Amen. Wana wa Israeli hata kuleta sadaka walikuwa wanakata manyasi wanaleta, wanawauzia wanaofuga ng'ombe, inakuwa ni sadaka mbele za Bwana. Yaani mtu haonekani mbele za Bwana mikono, kwa sababu Mungu ameweka baraka kwenye mikono kiasi kwamba akikuita mbele yake hahitaji uende mikono.
Umekuwa mwema, siwezi eleza Baba.
Ndio ilikuwa kiwango cha kipimo alichokiachilia Mungu baraka kwa wana wa Israeli. Yaani inafika level ambayo akikuita tena mbele zake hauendi mikono mitupu, kwa sababu ameweka vingi kwenye mikono ambavyo ni baraka. Kwa hiyo ukienda kwake hauwezi kwenda tena mikono mitupu. Wakawaambia hawatatoka kitupu, wataenda na vitu vingi, wataenda na fedha, wataenda na dhahabu, wataenda na ng'ombe wao, wataenda na kondoo wao, wachukue kule Misri, ingawa walikuwa kwenye nchi ya utumwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya Mungu, watu wasitoke mikono yao mitupu, waende wameshika. Utakapoenda kwenye biashara yako, ni kanuni ya Mungu kwamba ukienda usifanye tu kitupu, usifanye tu pasiwe na matokeo, ufanye na matokeo yawepo. Mikono yako ikishika, maongezeko yawepo. Hata kama kuna mashambulizi na vita, tunayo nguvu ya Mungu kwamba ukienda ukashika, mikono yako imebeba baraka. Kwa hiyo kila unapoingia kwenye kazi yako, tamka ya kwamba mikono yangu imebeba baraka, natangaza baraka, nashika, nafanya kwa sababu ya maongezeko, maana mikono yangu imebeba maongezeko. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Chochote kile unachokishika kukifanya, ukielewa kwamba kuna nguvu ya maongezeko kwenye mikono yako, tena utakifanya kwa bidii. Ndio maana kwenye Mithali anasema mikono ya mwenye bidii itatawala. Kwenye mikono. Tutakuwa na maombi mawili tu leo. Tutaomba na watu mbalimbali kwa habari ya mikono ambayo wakati fulani haijafumbua na kutambua vile ambavyo inapaswa kufanyika na iliumbwa kuvifanya ili kuona maongezeko.
I would have a reason to brag to the people for what you have done for me, oh
Hilo ni kundi ambalo tutaomba leo. Mtu anakuta kama anashika hiki, anashika kile, anashika kile. Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Lakini liko jema ambalo utakapokuwa umeenda umelishika hilo jema, baada ya kujaribu kile, kujaribu kile, kuna mahali itabidi uende ambapo mikono iliumbwa kwenda kushika hapo.
I would have a reason to brag to the people for what you have done for me, oh my.
Na Mungu ndiye ameweka maongezeko, ameweka baraka.
They are undescribable,
Lakini usisahau kwamba kuna mahali ambapo huenda umekuwa mzembe kidogo, hujatumia mikono yako kuwabariki watoto wako, kuwabariki wajukuu, kuwabariki watu.
they cannot be tamed, but I only thank you, God.
Mungu ameweka baraka na utakuwa hizo baraka hujazitumia, hujatendea haki ile ulichopewa na ukaumbwa kukifanya.
They are undescribable, they cannot be tamed, but I only thank you, God.
Bado inabidi tumuombe Mungu kwa rehema zake, ili kuanzia sasa uitumie mikono yako kusababisha matokeo. Na maandiko yanasema Mungu anachukizwa na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Yesu, ninakushukuru
Tunafahamu eh? Sasa unajiuliza, hiyo mikono inamwagaje damu isiyo na hatia?
kwa yale yote umetenda,
Unapokuwa ni mtu ambaye unatenda mambo ya kuwafitinisha watu, kuwagombanisha watu, mikono yako haina tena baraka, inamwaga damu.
hayasimuliki
Inakuwa ni mikono inayosababisha mauaji, inakuwa ni mikono inayosababisha maangamizo.
umefanya
Ghafla neema iliyokuwa imewekwa kwenye mikono inapotea, kwa sababu wewe ni mchonganishi, wewe ni mwenye kufitinisha watu, wewe ni mwenye kumwaga damu ya watu.
makubwa sana umefanya,
Kwa hiyo mikono yako inamwaga damu isiyo na nini?
kunifikisha.
Na hatia. Ingawa Mungu anataka mikono yako ilete nini? Baraka. Kwa hiyo inabidi kuomba toba pia, kwa sababu kuna watu wengine mikono yao inamwaga damu isiyo na hatia. Lakini mwingine anasema mimi wala sijawahi kuua mtu, ila mikono yangu inamwagaje damu isiyo Hatia. Kwenye Ezekieli 18 anasema utakapokuwa unamwona mtu mwenye dhambi, usipomwambia huyo mtu, usipomwonya huyo mtu, damu yake itatakwa mikononi mwako. Kwa hiyo kama hujatumia kinywa chako kumwambia mtu ili umbariki abadilike awe mwana wa Mungu, tayari mikono yako ina damu. Hiyo damu ni ya yule mtu ambaye hujamwambia kweli. Kwa hiyo unahitaji umwambie mtu kweli ili ghafla mikono yako ipokee neema na baraka ya maongezeko. Ghafla unatembea mikono yako ina damu. Na watu wengi tunatembea mikono yetu damu kwa sababu watu wanafanya maovu, watu waambii, alafu unaona uko sawa tu. Kumbe mikono yako imebeba damu, haijabeba baraka, inatembea na damu.
Ningekuwa na sababu ya kujisifu mbele za watu kwa yale
Utamwambia Mungu ili Mungu awasamehe watu. Wakati mwingine tunajifunza kama ni mambo ya kawaida sana, ni mambo ya rohoni, ni mambo ya muhimu. Mikono yetu isiwe na damu, iwe na baraka ya maongezeko.
umefanya kwangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati 28 anasema hivi, kama utakuwa umetembea kwenye laana namna hiyo na Mungu akakuacha kwenye laana namna hiyo, akaongelea kwa habari ya vijana, unaoa mke wako, mara unashangaa na vile wamemchukua.
Hayaelezeki, hayasimuliki,
Unaenda unajenga nyumba, mara unashangaa hautakaa wewe. Unaenda unafanya hiki, mara unashangaa unakuta ni mtu ambaye anatangatanga. Kwa sababu gani? Mikono ndio imesababisha maanguko na mavurugu vurugu na laana zinazotokea. Lakini mtu angejua mikono yake inatakiwa kuwa safi. Ni mikono ya kazi moja ambayo Bwana aliumba kuifanya, aliumba kubariki, aliumba kuachilia maongezeko, aliumba kuwafanya watu wastawi. Hiyo mikono ingetumika vizuri, watu wasingekuwa wa kawaida duniani.
Uhai wangu ni
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mikono yetu hatuja exhaust, hatujatumia bado kwa kiwango ambacho Mungu aliumba tufanyie hivyo.
Umekuwa mwema, siwezi
Amen. Amen. Kuna watu wanatembea kwenye laana kwa sababu mikono yao wanatumia vitu viovu visivyofaa. Mtu mmoja siku moja tulikuwa tunaomba naye mahali kwenye mkutano wa Injili, yule kijana anaombewa, mapepo yanamwambia hii mikono anaitumia kufanya masturbation. Kijana mikono yake anafanya hivi, yamemfunga kwa sababu mikono yake hafanyii vitu vya Mungu, anafanyia vitu vichafu. Kwa nini? Shetani ameingiza hapo roho ya kukamata mikono ili mikono hiyo isiwe na baraka. Anafungwa maisha yake, hawezi kuvuka. Lakini tunahitaji neema ya Bwana kuwakomboa vijana, tunahitaji neema ya Bwana kukomboa watoto wetu, tunahitaji neema ya Bwana kuokoa taifa letu, kwa sababu mikono imebeba baraka ya maongezeko. Jina la Bwana libarikiwe. Na shetani na watu wanafunga kama vile ana kitu cha kawaida tu, ana kitu cha kawaida tu, ana kitu cha kawaida tu, lakini Mungu aliweka mikono kwa ajili ya kazi yake maalum, watu waongezeke, watu wabarikiwe, watu wastawi, watu wafurahi. Mikono imebeba hatima za watu. Simama pale ulipo tafadhali.